Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, ninaamini ya kwamba kwa siku ya leo umeweza kuamka ukiwa salama. Nasi hapa tuko wazima wa afya, ambapo ninakukaribisha kwa kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo asubuhi ya leo tutaendelea na kufundishwa na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu, naye mtumishi wa Mungu Pastor Simon Musyoka kutoka kanisa la ABC Masaku. Nami hapa ni Pastor Lucy Michael nikukaribisha na ili tukaweza kubarikiwa pamoja. Kabla ya mtumishi wa Mungu kuweza kuendelea na kutubariki na neno la Mungu, ninakukaribisha mpenzi mtazamaji na ili tukaweze kubarikiwa na huu wimbo. Karibu.
Naam, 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 naam. Uhali gani mpenzi mtazamaji, Jumatano ya leo? Matumaini yangu ya kwamba umzima, buheri wa afya, ukiwa na wingi wa shukurani moyoni mwako kwa ajili ya yale ambao ni makuu ambao Mungu anazidi na kututendea. Basi ninashukuru sana maana Mungu ametupa nafasi nyingine, tumeweza kukutana hapa katika runinga yako ipendayo kwa kipindi chako kipendacho sana cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Nakukaribisha kwa moyo mkunjufu na mikono miwili ili tuweze kuandamana pamoja katika neno ambalo tutalipata katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume, mlango ni huo wa 16. Matendo ya Mitume mlango wa 16. Nitasoma mstari wa 25 nifike huo wa 29. Alafu baadaye nitapata kuomba ili tuweze kuendelea pamoja. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti kwa nguvu akisema, "Usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa." Akataka taa ziletwe, akaruka ndani akitetemeka kwa hofu, akamwangukia Paulo na Sila. Na tuombe. Baba uliye mkuu, mwingi wa neema na rehema, ni asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetukirimia. Ni nafasi njema asubuhi ya leo, mapambazuko ya leo, asubuhi ya baraka maishani mwetu, asubuhi ambayo ina wingi wa baraka za kipekee kutoka kwako. Zaidi tukikushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo tunahitaji kusikia kutoka kwako, tukikuomba kwa unyenyekevu ili ukanene nasi kupitia maandiko matakatifu. Ukalibariki neno lako Bwana, ukanitumie kama chombo chako. Mbariki mpenzi mtazamaji yule na utubariki sote. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Mpenzi mtazamaji, je, ushawahi jipata mahali pasipo stahili kwa kosa ambalo hukuwahi kulitenda? Hili ni jambo ambalo liliweza kutukia kwa mtumishi wa Mungu ama kwa watumishi wa Mungu Paulo na Sila. Walijipata gerezani, walijipata wakiwa pale korokoroni, wakiwa wamefungwa. Na jambo la ajabu ni kwamba hawakufungwa kwa kosa lolote ambalo walikuwa wamelitekeleza ama wamelitenda. Utakaposoma kuanzia mstari wa kwanza, Kifungu hicho cha 16 cha Matendo ya Mitume. Na kwa wale ambao tunaelewa, Paulo alikuwa akizunguka sehemu tofauti tofauti akieneza habari njema. Na hapa alikuwa anaandamana na Sila ambao walikuwa wanaeneza habari njema sehemu ambazo kwa wakati huo zilijulikana kama Macedonia. Walifika katika kijiji kimoja kilichoitwa Troa. Basi wakaenda na wakakita kambi pale. Walipokita kambi pale, ikawa kazi yao ni kutembea tembea wakiendelea na kueneza habari njema. Na kijiji hicho cha Troa kilikuwa na mji fulani, kilikuwa na soko fulani ambalo kila mara walikuwa wakipita katika soko hile wakielekea karibu na kijito fulani ambacho walikuwa wanaelekea huko kwa ajili ya kuomba. Basi katika soko lile palikuwa na binti mmoja. Na binti yule kazi yake ilikuwa ni kuagua. Alikuwa anafanya mambo ya uganga. Lakini kuna wale ambao walikuwa wanamtumia, kuna wale ambao walikuwa wamemdhamini. Yaani alikuwa anafanyia mabwana zake ambao walikuwa wamemwajiri. Basi binti yule mara kwa mara wakati alikuwa anamuona Paulo na Sila wakipita pale, binti yule aliweza kuwaandama akisema ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Roho iliyokuwa ndani yake ya uaguzi ilikuwa inashindwa nguvu na roho ambayo ilikuwa ndani ya Paulo na Sila, kiwango cha kukiri ya kwamba hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu. Kwa hivyo wakati walioona Paulo na Sila wakipita pale, binti yule alikuwa anapiga kelele na kupaza sauti na kusema ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu. Basi siku moja jambo lile likamkasirisha sana Paulo. Na lile ambalo lilimkasirisha si ile la kusema ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, la hasha. Paulo alikasirika wakati aliona binti yule anatumika kwa njia isiyofaa. Maana kupitia uaguzi wake, kupitia kuagua kwake na kufanya mazingaombwe, alikuwa anapata fedha nyingi, na fedha zile zilikuwa zinawaendea mabwana wale ambao walikuwa wamemwajiri kufanya kazi ile. Kwa hivyo ilikuwa ni kama biashara. Na Paulo akakasirika kwa ajili ya kuona binti yule mdogo akitumiwa kwa njia isiyostahili. Siku moja akaamua kukemea ile pepo, ile roho iliyokuwa ndani ya binti yule, na alipoikemea ikatoka, na binti yule akabadilika. Na kwa sababu ile roho ilikuwa ndani yake ya kuagua imetoka, akawa sasa awezi kuendelea na kazi ambayo alikuwa anaitekeleza. Mabwana zake waliokuwa wamemwajiri walipoona sasa wameanza kukosa fedha, maana walikuwa wanamtumia kama kitegea uchumi, waliweza kukasirika sana. Walipofuatilia wakajua ni nani aliyelitenda lile, walienda wakamkamata. Wakamkamata Paulo, wakamkamata na hata Sila, wakampeleka kwa mahakama, wakawapeleka kwa wale ambao walikuwa wanasimamia mambo ya kuhukumu. Basi wakaenda wakashtakiwa. Wakashtakiwa na kosa la kwamba ati wameweza kusababisha vurugu katika mji ule, na ilikuwa sio hivyo hata kidogo. Basi ukisoma utaona ya kwamba Paulo na Sila waliweza kutandikwa, na baada ya kutandikwa kuwa wamevuliwa nguo zao wakatupwa gerezani. Lakini walipotupwa gerezani, huo haukuwa mwisho wa kuendelea na kueneza habari njema. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo, kama vile niliweza kukuahidi siku ya jana, tutazungumza kuhusu kwa imani milango itafunguka. Basi walipotupwa pale gerezani, na kama vile tunavyoelewa hali ya gereza ni mahali ambapo panawekwa ulinzi sana. Milango ya gereza ikafungwa kabisa, kufuli zile nononono zikawekwa, pengine hata minyororo ikatafutwa ili malango yafungwe, ili Paulo na Sila wasiweze kutoka pale. Lakini mahali ambapo tumesoma kuanzia mstari wa 23, usiku wa manane Paulo na Sila Wakiwa pale gerezani, tunaona ya kwamba walianza kumsifu Mungu, walianza kumwimbia Mungu, walianza kumtukuza Mungu, na hata wakaweza na kuomba, wakaomba kwa nguvu sana, wakamlilia Mungu, wakampa sifa, wakamtukuza wakiwa pale gerezani. Bwana apewe sifa. Na kwa ajili ya tendo lile, Biblia inasema ya kwamba basi kukatokea tetemeko kuu la ardhi na milango ikatikisika, ghafla bin vu, milango ikafunguka. Basi mlinzi ambaye alikuwa ni mlinzi mkuu wa gereza alipotazama akaona, imagine, lango la gereza liko wazi. Basi akaingiwa na hofu kuu, akajua ya kwamba wafungwa wote wametoroka na sasa maisha yake yako hatarini. Nafikiri juzi mliona wakati wafungwa walipotoroka kule Kamiti, kuna baadhi ya watu hata sasa walinzi wa gereza lile waliingia katika shida mpaka sasa, wengine wakapoteza kazi na hata wengine wako na kesi. Hivi ndivyo ilivyokuwa hata wakati huo. Basi mlinzi wa gereza akaogopa, na kwa sababu alijua hukumu ambayo inamsubiri, akakimbia akachukua upanga akataka kujiua. Lakini Paulo akamwambia, no, peace be with you, please, kuja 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 kuja, tuko hapa sote. Akashangaa sana, akaingia pale ndani akitetemeka kabisa, maana ile ni jambo lisilo la kawaida, ni tukio lisilo la kawaida. Milango imefunguka bila kufunguliwa na kufungua yoyote, milango imefunguka yenyewe, hakuna aliyegonga. Na hilo jambo likamtia hofu na uoga mwingi. Lakini Paulo akamwambia, oh, worry not, worry not, usiogope. Basi wakakaa wakazungumza. Ukiendelea na kusoma utaona ya kwamba ati usiku ule ule yule kiongozi ama yule mlinzi wa gereza ile aliwapeleka Paulo na Sila nyumbani mwake, akawaosha, akawashughulikia vidonda vyao ambavyo walikuwa wamepigwa sana, akawapa hata na chakula, nao wakamhubiria, hata yeye na nyumba yake wakafikia kuokoka na wakabatizwa. Bwana apewe sifa. Ijapokuwa Paulo na Sila waliwekwa gerezani ili wakaweze kupotelea hapo, ili wakaweze na kutesekea pale, Bwana alibadilisha mipango na nia ya wale ambao walikuwa na nia mbaya, na Mungu yuko na uwezo wa kubadilisha. Kama vile tuliona siku ya jana, anaweza kufungua milango, anaweza kutengeneza njia pasipo na njia. Asubuhi ya leo ninakutangazia kwamba kwa imani milango itafunguka. Hawa wanaume wawili walikuwa na imani, walipotupwa pale gerezani hawakuanza kulalamika, hawakuanza kumlilia Mungu, waliingia katika sifa, waliingia katika ibada, wakamtukuza Mungu na kumwimbia Mungu kwa shangwe na nderemo, na Mungu akasikia maombi yao, na kwa kweli akawafungulia milango. Kwa imani, mpenzi mtazamaji, milango itafunguka. Ninajua kuna wale ambao wanahitaji milango ikafunguke, milango ya baraka maishani mwao. Oh, milango itafunguka ya mibaraka, mibaraka ambayo unahitaji maishani mwako, Bwana akakufungulie asubuhi ya leo. Wale ambao wanahitaji milango ya uponyaji, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanahitaji milango ikaweze na kufunguka katika ndoa zao, pokea baraka, pokea muujiza katika ndoa yako in the name of Jesus Christ. Pengine ndoa yako imekuwa katika hali ya shida, pengine umekosa mtoto kwa kipindi kirefu na unazidi kumlilia Mungu, pokea huo muujiza katika jina la Yesu Kristo, maana milango kwa imani itafunguka. Wale ambao wanahitaji wakaweza kupata promotion katika kazi zao ambazo wanazitekeleza, milango ya promotion ikaweze na kufunguka, milango ya masomo ikaweze na kufunguka, milango ya kazi ikaweze na kufunguka, milango ya biashara ikaweze na kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakuabudu. Asante kwa maana umenena nasi, asante kwa maana umetuzungumzia. Asubuhi ya leo neno lako limeweza kutujilia kwa njia ya kipekee, ya kwamba kupitia kwa imani milango inaweza ikafunguka, kama vile uliwafungulia milango Paulo na Sila wakiwa pale gerezani.
Tazama mtazamaji yule anahitaji kufunguliwa milango, milango ya baraka katika maisha yake, milango ya uponyaji katika mwili wake, akapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Milango ya kazi, kuna yule anayetafuta kazi, mfungulie milango katika jina la Yesu Kristo. Anahitaji baraka katika biashara yake, mfungulie katika jina la Yesu Kristo. Anahitaji kufunguliwa milango katika masomo yake, mfungulie katika jina la Yesu Kristo. Bwana mbariki mtazamaji yule anapotoka na kwenda katika shughuli zake za kila siku, ukaandamane naye na mibaraka yako iandamane na watu wako. Asante kwa ajili ya neno lako, utubariki na utubariki na umbariki na hata mtazamaji yule, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Bwana awe nawe na Bwana akubariki na kutakia wakati mwema. Hadi hapo siku ya kesho, ni mimi wako Mchungaji Simon Musyoka. Bwana akuinue. Asante.
Mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Tumeweza kuona ya kwamba mtumishi wa Mungu ameweza kutubariki na neno la Mungu na kutuambia ya kwamba kwa imani milango itafunguliwa. Basi mpenzi mtazamaji, ni maombi yangu ya kwamba ukaweze kufungua roho yako, ukaweze kuendelea na kuamini Mwenyezi Mungu na kuamini ya kwamba milango itaweza kufunguliwa. Na mahali ambapo unaona ni kama umefika mahali unaona giza, unaona shimo ni ili, huo mwisho ambao unaona, hapo ndipo Mwenyezi Mungu huanzia kazi yake. Bado haujafika mwisho na Mwenyezi Mungu hajakuacha, bado ako pamoja nawe, bado anakuangalia ili ukaweze kumuomba na kumuita. Mungu ako tayari kukujibu, Mungu ako tayari kukupigania, Mungu ako tayari kukufungulia huo mlango ambao unaona ni kama umefika mwisho. Bado hujafika mwisho, kunaye Mungu ambaye ako tayari kukufungulia huo mlango. Mpenzi mtazamaji, endelea tu na kuamini. Endelea tu na kumkabidhi Mwenyezi Mungu hayo yote ambayo unaona ni kama ni mangumu sana, na Mungu ataweza kukufungulia huo mlango. Mlango wa kazi ambayo umeweza kumuomba sana, Mungu ako na nguvu ya kuweza kukufungulia. Mlango wa ndoa, najua hata wengine wanaweza kuwa wameomba kwa miaka mingi, unaweza kufikia wakati fulani unasema mbona ili linifanyikie? Mbona nilikuwa nasoma na mtu fulani, yeye amejaliwa ako na kazi, ako na hii, amejaliwa ako na familia, ako na hii. Hayo yote ambayo unaomba, Mungu anaona tu hayo ni mahitaji ambayo uko nayo, na Mungu ako tayari kukufungulia mlango na milango ya kile ambacho unahitaji kutoka kwako. Neno ni kuamini tu, hilo ndilo nitakuacha nalo. Amini na Mungu ataweza kukufungulia huo mlango wa baraka. Basi nasema ya kwamba na nakutakia siku njema ya baraka unapoenda kazini, mahali ambapo unapoelekea. Hata wengine najua wanaenda tu shule, barikiweni na muwe na safari njema, na Mungu awe pamoja nanyi kwa siku yote. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu taweza kupatana hapa hapa tena siku ya kesho masaa kama haya, na tuweze kupata marudio tena ya hiki kipindi hapo saa 4 za usiku. Barikiweni na huo wimbo. Karibu.